Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa, hii ni BRADY TV. Siku ya leo tunakwenda kujifunza jambo muhimu sana kwa kila mwanamke mjamzito, kujua tarehe ya kujifungua kwa kutumia njia rahisi sana inayotambulika kwa jina la Naegele's Rule. Ikiwa wewe ni mama mjamzito, unalea au kumsaidia mama mjamzito au unapanga kupata mtoto siku za mbeleni, basi video hii inakufaa sana. Ambatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho tuweze kujifunza kwa pamoja. Ili uweze kupata tarehe ya makadirio ya kujifungua, ni lazima ukumbuke tarehe ya kwanza katika mzunguko wako wa mwisho wa hedhi, ambayo kitaalamu inatambulika kwa jina la last menstrual period. Ni tarehe ya kwanza ya hedhi ya mwisho ya kawaida ya mwanamke kabla ya kushika mimba. Tarehe hii ni kipimo muhimu sana katika afya ya uzazi. Baada ya kuwa tumeangalia vitu hivi muhimu sana, nitaenda sasa nikuonyeshe ni jinsi gani tunaenda kufanya mahesabu na kujua tarehe ya kujifungua. Kitu namba moja cha kujua ni kwamba ili uweze kupata tarehe nzuri ni vizuri ukatambua ni kipindi gani ambacho umepata ujauzito. Kwa wanawake ambao wanapata ujauzito katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi, wao hawa huwa wanajifungua ndani ya huo huo mwaka. Lakini kwa wale ambao wanapata ujauzito au hedhi na wanaona hedhi ya mwisho kuanzia kipindi cha mwezi wa 4, yani Aprili hadi Disemba mwezi wa 12, kuja kupata mtoto katika tarehe za mwaka unaofuata. Kwa wale ambao wao wanapata hedhi katika kipindi cha Januari hadi Machi. Sasa hapa tutaanza kujifunza taratibu. Kama una kalamu, una daftari, unaweza ukachukua ukawa unaandika ili kusudi uweze kutunza rekodi vizuri. Kitu cha kwanza kunakuwa na tarehe, kunakuwa na mwezi na kunakuwa na mwaka. Labda tuchukue mfano ni tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa katika sehemu ya tarehe tutajumlisha 7 na katika sehemu ya mwezi tutajumlisha 9. Lakini kwa kuwa huyu mwanamke yeye amepata hedhi katika kipindi kile cha kuanzia Januari hadi Machi, sehemu ya mwaka hatutajumlisha chochote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwanamke huyu atakuja kujifungua tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2025. Baada ya kuwa tumeangalia hesabu hizo kwa wanawake, kwa mwanamke ambaye amepata hedhi ya mwisho katika kipindi cha kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu. Sasa ngoja tuangalie kwa mwanamke ambaye atapata hedhi ya mwisho katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 12. Mfano tuchukue tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hesabu zinakuwa hivi: sehemu ya tarehe tutajumlisha 7 na sehemu ya mwezi tutatoa 3 na sehemu ya mwaka tutajumlisha 1, ambapo hesabu au tarehe inayokuja pale ya makadirio inakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2026. Katika kipindi hiki ndo tunatarajia mwanamke huyu atajifungua. Baada ya kuwa tumeangalia jinsi ya kufanya hizo hesabu, lakini haya ni mambo muhimu ambayo inafaa uyafahamu. Jambo la kwanza ni kwamba kanuni hii ni rahisi sana ya kupata tarehe ya makadirio ya kujifungua, lakini kumbuka ni tarehe ya makadirio tu. Kitu cha pili ni kwamba mtoto anaweza akazaliwa wiki 2 kabla ya tarehe ya makadirio au baada ya tarehe ya makadirio, bado hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Na kitu cha tatu cha muhimu ni kwamba ikiwa hedhi yako si ya kawaida, yaani siku 28, basi tarehe ya makadirio inaweza ikabadilika kidogo. Na kitu cha nne cha muhimu ni kwamba endapo umesahau ya hedhi ya mwisho, basi vipimo vingine vya msingi kama vile ultrasound vinaweza vikasaidia sana wewe kupata na kujua tarehe ya makadirio ya kujifungua. Ikiwa una tarehe ya makadirio ambayo unatamani tupate ni tarehe gani utatarajia kupata mtoto au kujifungua, basi comment, nitakujibu ili kukuonyesha ni tarehe ngapi utajifungua na kupata mtoto wako. Pia lakini kama utakuwa umejifunza kitu katika video hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia shiriki video hii ili watu wengi waweze kujifunza na kunufaika